Biashara zao, kufunga maisha yao na miguu yao isiwaelekeze mahali kuna baraka zao. Lakini mchana wa leo, hii laana ya miguu, hii laana ya miguu, hata kama ni wachawi walitembea wakafanya matambiko, ninatangaza ifike mwisho leo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kanyaga kanyaga chini ukisema inafika mwisho leo. Kanyaga ukisema inafika mwisho leo. Inafika mwisho leo. Kila uchawi na uganga unafika mwisho leo. Kila uganga na ushirikina unafika mwisho leo. Kila laana ya miguu, laana inayozuilia biashara, inayozuilia mambo mazuri, inayozuilia kazi iliyo na mshahara mzuri, inafika mwisho leo in the mighty name of Jesus. Baba, ni ombi langu siku ya leo, yeyote ambaye anafuata ujumbe, yeyote ambaye anasikia hii sauti, laana ya miguu ifike mwisho leo, ifike mwisho leo, ifike mwisho leo, ifike mwisho leo, in the name of Jesus. Ninawainua watu hawa leo, inakupandisha siku ya leo, inakuelekeza kwenye baraka zako, inakuingiza sasa in the mighty name of Jesus. Pokea upako, receive the name of Jesus. Hey! Ninasikia nguvu za Mungu zinashuka kwa njia ya ajabu. Inua hiyo mikono yako. Natangaza hivi nikiwa nabii na mtumishi wa Bwana, hautateseka tena, hautasumbuka tena. Hey, shaha ribo sebaha, hii roho ya confusion katika maisha inaondoka. Hey, Mungu amekataa kukaa kwa nyumba, Mungu amekataa. Kuna milango Jehova anakufungulia. In the name of Jesus, receive your blessings, receive your business, receive your job. In the name of Jesus, I set you free. In the name of Jesus. Father, I thank you. Father, I thank you. Watu wako unawaweka huru. Mambo ya kupitapitwa inafika mwisho leo. Mambo ya kupitapitwa inafika mwisho leo. In the name of Jesus. Makasheribaki parahazeka maelihibaseta yarabasinzia korahika zedebo. Nyosha hiyo mikono juu, sema hii mikono yangu kuanzia siku ya leo itabeba upako, itabeba nguvu, itabeba uwezo wa kutajirika. Laana za mikono zinaondoka leo kwa jina la Yesu. Laana za mikono zinaondoka leo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sema zinaondoka leo, zinaanguka leo, zinaisha leo in the name of Jesus. Sema hii mikono yangu Bwana ataibariki kwa njia kubwa in the name of Jesus. Kuna kitu ninasikia Mungu akiniambia wakati naombea mikono, eti kuna mtu hapa ambaye wakati mwingine unasikia ni kama akili zako hazifanyi kazi. Yaani kuna mambo unapitia katika maisha, unawaza mpaka unasikia ni kama zimekwama, unasikia ni kama unaatakiwa kimawazo. Fakela hazikato na kusahau sahau mechi na baki parida, hili jambo linaisha leo in the name of Jesus. Attack kwenye mawazo yako zinaisha leo in the mighty name of Jesus. Weka mikono yako kwenye kichwa chako ili tuombee mawazo ya mtu yafunguke. Hata wewe yatafunguka. Mungu akujulishe kile utafanya ndio uweze kufanikiwa in life. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, haya mawazo yangu kuanzia dakika hii nayapeana kwako na ninakataa yatumike kuniletea matatizo Matatizo ya mwili nimekataa. Kuanzia dakika hii, fanya kazi na mawazo yangu. Baba, nielekeze. Jehova, nielekeze. Shika haya mawazo, fanya kazi nayo, nielekeze mahali kuna baraka zangu. Nena nami Bwana, nataka nikusikie kwa sauti inayoeleweka. Sema nimekataa kuchanganyikiwa na sauti. Sema nimekataa kuchanganyikiwa na sauti, sauti nyingi ambazo hazieleweki, ninazikataa. Naomba sauti ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu, sauti ya Jehova ikanene nami sasa. Sauti ya Bwana inene nami usiku, inene nami mchana, inene nami jioni. Sema kuanzia leo, uhuru wa mawazo, uhuru wa mawazo yangu ninauachilia leo kwa jina la Yesu. Ewe mawazo yangu, fanya kazi nzuri ya kunifanikisha, na nimekataa shetani atumie mawazo yangu. In the name of Jesus. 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 Hey, kuna mtu ambaye baada ya huu ukombozi wa mawazo utajua haukuwa mgonjwa. Wewe si mgonjwa. Mungu anasema ni vile mawazo yako yalikuwa yamekamatwa, ndio maana hiyo roho ilikuwa inafanya kazi, lakini inaondoka in the name of Jesus. You are free in Jesus' mighty name. You are free in Jesus' mighty name. Father, we thank you and we love you. Tunaweza tukaketi, nisome neno la Bwana kidogo tuweze kumaliza katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you. Nataka tuende katika kitabu cha Kutoka,
Kitabu cha Exodus ama Dhama, Exodus ama Dhama 12 na mstari wake wa kuanzia 29. Wakati ambao niliingia hapa, Mungu alianza kuzungumza nami na Mungu akaniambia leo ni siku atakayowaweka watu wake huru. Bwana atukuzwe. Na siku ambayo Mungu ataamuru mtu yeyote aliye na kitu chake aachilie kwa nguvu zake mwenyewe. Mwathani arogocwo. Na Mungu alinielekeza kwenye haya maandiko yako kuanzia 29, Exodus 12 from verse number 29 inasema ya kwamba hata ikawa usiku wa manane Bwana akawaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hadi mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Verse number 30 inasema ya kwamba Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja isiyokufa mtu. Verse number 31 inasema akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, nendeni mkamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Verse number 32, na ndiyo ya mwisho hapa, ndiyo nitamaliza nayo. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, nendeni zenu mkanibariki mimi pia. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai endire kũruta andũ ake kuma bũrũri wa ũkombo ama kuwatoa katika nchi ya utumwa. Tumie Kiswahili kwa sababu ya wale ambao labda hawataelewa Kikuyu. Biblia inasema ya kwamba wakati Musa alitumwa na Mungu aende Misri apatane na Farao amwambie, "Wacha watu wangu waende wakanitumikie." Farao alikataa, na alikataa kwa muda, na alikuwa amepanga na alikuwa ameamua hawatawahi toka katika ule utumwa na hawatawahi toka Misri, tondũ nĩakenaga makĩmũtungata. Mwathani arogocwo. Ngoma nĩ aiguaga akenete mũno rĩrĩa tũranyarirĩka na rĩrĩa tũrathĩnĩka. Wakati tuna struggle, hiyo ndio furaha ya shetani, kwa sababu wakati una struggle hautaweza kuconcentrate na Mungu wako. Bwana atukuzwe. Rĩrĩa wĩna mathĩna makũrigicĩirie rĩ, ona ndũhotaga gũthikĩrĩria Ngai wega. Kuna wakati mtu anakaanga kama mpaka umepagawa nĩ tondũ wa mathĩna na moritũ kũingĩha. Hata ukienda kuomba hauwezi ukaomba maombi ambayo yakaleta faida katika maisha yako. Maombi mengi yanakuwaga ni manunguniko na malalamiko. Mwathani agocwo. Ũguo mũbango wa Caitani rĩ, nĩ gũtũ oppress kana nĩ gũtũhinyĩrĩria. Haleluya! Kũhinyĩrĩria andũ a Ngai nĩgetha maremwo nĩ kuona Ngai wao na nĩgetha maceracererwo. Haleluya! Onokorwo nĩ ũkarekererio rĩ, ũrekererio ũkũrĩte kana ũrekererio ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nimekuja niwaambie ya kwamba ile roho ilikuwa inatufinyiria, kuanzia leo Jehova atapambana nayo. Praise the name of the Lord. No nginya wĩikare mũtũrĩre ũrĩa wendaga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ekũrũa na roho ũcio kũhinyagĩrĩria. Haleluya. Athire akĩmwĩra Ngai arauga, "Let my people go," no nake akiuga no. Bwana asifiwe. Ndĩraigua Ngai akĩnjĩra kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkiuga ca nĩ gĩkuga ĩĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkiuga no, tarajia kuanzia leo kiseme yes. Praise the name of the Lord. Kwĩna andũ methete mbia ikauga ca, nĩ ikwanjia kuga ĩĩ, rĩu nĩ ndetĩkĩra. Biashara zitaanza kukubali. Mwathani arogocwo. Haleluya. Neno la unabii wakati mwingine mtu anashindwa ataliingiza namna gani. Amen. Tondu gĩkĩ nĩ kiugo kĩa ũnabii, niĩ ti kũhunjia ndĩrahunjia. Ndoka kũmwĩra Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩraregire nĩ gĩgwĩtĩkĩra, na kĩrĩa kĩanarega many years nĩ gĩkwanjia gwĩtĩkĩra. Na angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai ũyũ ndĩraria igũrũ rĩake rĩ, kuanzia leo utaanza kuona mabadiliko. Praise the name of the Lord. Kama unamwamini huyu Mungu, na mimi siongei juu ya kesho, ninaongea juu ya leo, utaanza kumuona Mungu. Haleluya! Maana kama kuna ufalme ulikuwa kazini, kuanzia leo huo ufalme lazima utakubali. Mwathani arogocwo. Ngai rĩ anaongea na vitu ambavyo vilikuwa vimekushinda, vitu ambavyo vina nguvu kukuliko, vitu ambavyo vina uwezo kukuliko, watu ambao wana nguvu kukuliko, watu ambao wewe huwezi kung'eng'ana na wao. Tiga Ngai atonyereire nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Musa na Harũni, Firaũni angĩathire ona mbere na kũmahinyĩrĩria, no Ngai akiuga enough is. Praise the name of the Lord. Leo ni siku ya Mungu kusema enough is enough. Na mwezi wa Disemba ni mwezi wa Mungu kusema enough is enough. Bwana atukuzwe. Pia niongeze vile Mungu ametuambia tukiomba, ati roho ya kupitwa pitwa imefika mwisho. Mwathani arogocwo. Ngai ekũnyonagia mũndũ ũyũ watũraga karia-inĩ ka Bethisaida, augaga niĩ hĩndĩ ciothe, hiyo kitu inaweza zimwa, weka off. Bwana asifiwe. Hĩndĩ machine, weka machine off. Praise God. Alikuwa anasema hivi, Eti mimi kila wakati nikitaka kuingia ndani ya haya maji, mwingine anapita. Kuma ũmũthĩ ndũkahĩtũkwo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ gĩaku ũrĩkĩamũkagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Jambo lingine niseme ya kwamba ambalo nimelisikia ndani ya roho na sijawahi sikia, eti roho Bwana ataanza kufanya msako harĩa hothe hena kĩrathimo. Roho Bwana ataingia pale kwa ajili ya kunyakuria watu wake. Ngai nĩekwanjia gũtũrogotera maũndũ na gũtũrogotera indo na gũtũnengera. Kuna msako. Mwathani arogocwo. Wakati wote utasikia msako katika Kenya, ujue kwamba kuna watu watabebwa na kirori na hawatalala mahali walikuwa nara, wanapelekangwo wanawekwa kwa sel. Ũguo ũngĩigua roho wa Ngai auga kwĩna msako rĩ, kũrĩ na indo irarĩ handũ na Ngai nĩ egũcigĩra nĩgetha akũrehere. Mwathani arogocwo. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe hauwezi ukajua ziko wapi, na huu ndio wakati Isaiah 45 and verse number 3 ifanye kazi. Praise the name of the Lord. Ngai akũhe indo iria ihithĩtwo kũndũ ũtangĩhota kũmenya. Biblia ĩrauga hithĩtwo nduma-inĩ. Ngai akũnengere indo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya habari njema ya kwamba mambo yanabadilika, na nitangaze nikimalizia vile Mungu alitunenea wiki hii ambayo tunaingia, na itakuwa ni siku ya Monday, itakuwa tarehe 13. Ukiangalia katika Esther 9 inasema Disemba ama mwezi wa 12 na mwezi wa 12 na tarehe 13 Mungu alibadilisha mambo. Amen. Watu wale walikuwa najiona ndio wanafaa kutawala Wayahudi, Mungu akasema hapana, hawa ndio watatawaliwa. Praise the name of the Lord. Na Ayahudi magĩikarĩra thũ ciao iria ciendaga kũmaikarĩra. Amen. Ũguo mweri ũyũ wa Disemba, tarajia Mungu akuinue level nyingine. Tarajia Mungu abadilishe mambo yako. Na mimi niko tayari kubadilishiwa maisha. Mwathani arogocwo. Nĩ mũnjũĩ na njĩra nyingĩ mũno, no nĩ njũĩ nĩ mũkũrigwo nĩ niĩ tondũ wa ũrĩa Ngai arathiĩ gwĩka. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩ naguo, kila kitu ina change. Praise the name of the Lord. Ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa arĩa moĩ kũrĩa njikaraga, tondũ nĩ makahũra honi merwo nditũraga kũu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Imani ile niko nayo ni ya kwamba Mungu akichomoka na watu, hata mimi hataniacha. Praise the name of the Lord. Tarajia nikupigie honi, ukiangalia nikikusalimia ushindwe, huyu no mũtungati. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondũ kũrĩ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie, ngari njega nyonaga igĩtwarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende kũgĩa, ngĩtwarithia ngoiga goro, Ngai wakwa ndũnyihanyi, nyũmba njega nyonaga igĩikarwo. Mwathani arogocwo. Tarekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, siku moja nilienda Kinangop, nikaingia banki ya Equity. Nilikuwa nataka kutoa pesa, ilikuwa shilingi nafikiri 2,000 hivi tatu. Mũthuri ũngĩ agĩũka mbere yakwa, arĩ mbere yakwa na kĩgoti kĩhana tekĩrĩte ndũma na marigũ mwena. Nĩ muona magoti macio athuri mekagĩra maimbĩte ũũ ta gĩkĩrĩtwo ndũma mwena ũyũ na mwena ũyũ marigũ, eh? Na gũkũ thutha gĩkahana takuire mũrengeti. Bwana asifiwe. Mũthuri ũcio agĩũka mbere yakwa akĩrũgama agĩthiĩ, no tũrathiĩ akuhĩrĩria harĩa arĩ akĩũria, "Mzee, unataka kutoa ngapi?" No igua niĩ ndĩrenda kũruta kĩ 2,000 kana 3,000, we augire 1.3. Bwana asifiwe. Huyo akaanza kuandika kwanza, akamwangalia, akamuuliza, "Mzee, unasema?" Akamwambia 1.3. Amen. Niliona amefinya finya mashine, akamwambia, "Mzee, hebu zunguka hivyo uingie hapa." Bwana asifiwe. Mzee akazunguka akaingia kanyumba kengine hapo. Amen. Dakika chache nikaona mzee amechomoka, Yeah? Koti huku ikiwa imekaa hivi, huku ilikuwa imekaa hivi, lakini huku tena ikakaa hivi. Praise the name of the Lord. Mzee akachomoka akaenda zake. Mimi niliangalia nikaona yule mzee nilikuwa ninaona na vile nilikuwa namfikiria. Amen. Nikaona yeye ndiye alikuwa nafaa atoe 3,000, mimi nitoe hiyo 1.3. Bwana atukuzwe. Maana hata kulingana na kuonekana kwangu ninakaa 1.3, lakini kile ninatoa na kile mzee anatoa ni mambo mawili tofauti. Amen. Kuanzia siku ya leo Ngai arokuhumbaria. Na huo utukufu Mungu atakupatia auandamanishe na pesa na mambo mazuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kumoja nikatamani nami kutoa pesa mingi. Mungu akanibariki tu nikawa na pesa kwa bank, nikatamani kutoa nyingi wakati tulikuwa tunajenga Kinango. Na mimi nikaenda kwa counter nikaitisha. Na mimi nikaambiwa niingie kwa hako kanyumba. Kumbe ukiitisha pesa mingi haitolewi kwa counter. Kuna mahali unapeleka. Amen. Ndamuhoera ũmũthĩ Ngai amũrathime. Mũtikarutagĩre mbeca kaunta-inĩ. Mwathani arogocwo. Arĩa maretĩkia nĩ mauge amen. Na gũtuĩke ũguo tondũ ndĩ mũnabii. Mbeca iromwĩtĩkĩra kuma ũmũthĩ. Haleluya. Ndĩkie na kiugo gĩkĩ. Tukicelebrate mwaka huu miaka 18, Bishop Pius Muiru alikuwa hapa na ndiye alikuwa anaongoza ibada yetu. Wale ambao wanajua ama ukiangalia kwenye hiyo video, alituambia tutoe sadaka, tukatoa, na yeye akatoa. Alafu alichukua hiyo chondo akakuja hapa akaikanyanga, akaweka mguu ndani, akasema ile mapepo yote ilikuwa inazuilia tupate pesa ameikanyanga, na kutoka hiyo siku pesa ipatikane. Mwathani arogocwo. Amen. Na leo kuna watu wako na ushuhuda, na mimi nikiwa mmoja wao, ati kuria ndageragira mwaka ũcio ũngĩ tikuo ndĩragerera kuma rĩrĩa ndaimono ĩyo yakinyangirwo. Na niĩ ndagũkinyangĩra roho ũrĩa ũgiragia ũgĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na tondũ bishop akinyangire o ũguo, niĩ ndakinyanga na ndathigitha roho ũcio ndũkanariũke rĩngĩ in the name of Jesus. Rĩu mũrathimwo mũthereme mwambarare tũtungate Ngai. Haleluya. Bible inasema ya kwamba Musa aliambiwa, chukua watu hao wenu wote wa Israeli, mwende na mwende na vitu zenu zote mkatumikie Mungu. Haleluya. Ngai arotũma mũrekererio nĩgetha tũgatungate Ngai. Mathĩna marĩa matũnyitĩte magiragia tũcabu Ngai wega matũrekie tũtungate Ngai. Moritũ marĩa matũnyitĩte matũrekie tũtungate Ngai. Wagi na mathĩna ũtũrekie tũhote gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma ũmũthĩ ndatangatha Ngai ũrĩa warĩirie Farao arie na mafiraũni maku mothe mũthenya wa ũmũthĩ, marekie kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nawe na makũrekererie rĩu. Mĩrimũ ĩkũrekie, mathĩna makũrekie na wagi ũkũrekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ndĩronire mũndũ ũmwe akĩruta ũira kwa Ng'ang'a wa ũyũ Ng'ang'a wa mapepo, na nĩ wega wapendwa, hata kama hampendi huyo mzee, sikizangeni ushuhuda utawasaidia. Bwana asifiwe. Huyu mtu alikuwa rasta na anasema sijui alikuwa naenda wapi, roho akamshika akampeleka mpaka kanisani, naye Ng'ang'a akamuona akamchapa pawa, alafu akamwambia akili yale huanga anafanya augire atiriri, wĩra wake akoragwo ahetwo mbeca nĩ ngoma. Unasikia, amepewa pesa na shetani. Kazi yake ni kuja tu kununua kile unauza, na anakujaga na shilingi 200, ananunua tu kitu kwenye biashara yako. Akishanunua biashara yako kuisha. Na alikuwa anaulizwa, na sasa umefanyia watu wangapi hii kazi? Akasema ni wengi, hata siwezi hesabu.
Na akasema anakaa hapa Beteithi, ndipo amepewa nyumba na analipiwa nyumba hapo. Akasema anaingiaga kwa hoteli anakula, akimaliza kukula bilu inalipwa vile wewe hajui, yeye ni kazi yake ni kuingia na kutoka. Mwathani arogocwo. Amen. Yaani unapata ya kwamba shetani ana mipango yake ama sijui naweza nikaziita mbinu zake, mipango yake ya ũrĩa angĩtũthĩnia na ũrĩa angĩtũnyarira. Noguo maninaga nginya kĩ, nginya kanitha na sadaka. Kana mũndũ agakũrehera sacrifice, ũmũrutĩre sacrifice, hiyo sacrifice inakumaliza. Niliona juzi Joyce Food akiteta ya kwamba kuna mtu alienda in sacrifice na amekatakata 250 akaweka ndani gũtaritinangia 250 arabu athakĩra mbahaca-inĩ, no rĩu rĩrĩa anyitire mbahaca ĩyo Ngai akĩmwĩra nĩ ĩtumũrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ĩtumũrwo. Wakati ilifunguliwa ni 250 tume. Bwana atukuzwe. Ndĩrenda kuga atĩ magongona marĩa marutĩtwo igũrũ rĩaku ndũgathereme kuma ũmũthĩ makinye mũthia, ifike mwisho kuanzia leo, na Mungu akupanue kwanza kifedha na akuinue kwa njia kubwa. Na kama kuna pesa yoyote ulishika ambayo imetoka kwa huo ufalme ili ishike zako, ninakufungulia siku ya leo hiyo milango. Nenda ubarikiwe na uinuliwe. Inua mikono, sema pesa, sema pesa. Praise the name of the Lord. Nini joy, mtu akiwa na pesa ana furaha, ana amani, ana raha, maana pesa ni sabuni ya moyo. Andũ arĩa mũraigua ngoro ciĩ thĩ, Ngai aromũhe mbeca, tondũ mwagĩa mbeca ona ndũrabatara mahoya. Wĩ ũngĩgũthwo mirioni ũmũthĩ, no ũmenye ona nĩ ũkoragwo na breakthrough, unakuwaga na breakthrough, ni kule unapitia kunamaliza breakthrough. Bwana atukuzwe. Hebu nyoshea yule yako karibu na wewe mkono, mwambie pokea pesa. Mwambie tena, ambie huyo mwingine, mwambie na ukipokea unikumbuke. Hebu mwambie apokee na mwambie ukipokea unikumbuke. Praise the name of the Lord. Na hizi ambazo ninaongea juu yake ni pesa ambazo hujafanyia kazi. Nĩmũranyita? Ngai nĩegũtũma mũheo mbeca. Kũheo tu mũndũ akaigua araigua gũkũhe. Mwathani arogocwo. Na ũkũheo nginya ũmake. Amen. Reke ndĩkie na ũira. Juzi nilihubiri ujumbe kwa Inooro unasema God atatupatia, atafanya kisomething. Kuna watu walisikia hiyo message. Bwana asifiwe. Rafiki mmoja wangu akawa simu yake imeharibika, na alipokuwa naenda kuitumia, kuna mtu aliangalia akamwambia hapana, na ni rafiki yangu, akamwambia haya, kwani uko na simu ya aina gani? Akamwambia hapana, ilianguka ikavunjika. Bwana asifiwe. Akamwambia hufai kukaa na simu kama hiyo, nitakupatia kitu kidogo ununue simu. Kitu kidogo kile alimtumia ni 200,000. Bwana asifiwe. Hello. Alikuwa ananipigia simu akaniambia imagine, na ona akihũrĩra thimũ I think ndathiĩte gũcerera mwarĩ wa ithe witũ wa Kang'ethe, ndarĩ hau nja haha wa Kang'ethe, akĩnjĩra reke ngwĩre ki something kĩrĩa Ngai nĩ arekire. Amen. He mũndũ ũrandũmĩire ngiri magana maya aranjĩra ngũre thimũ, akĩnjĩra kandĩ mũkĩgu atĩa ngaũre thimũ ya 200,000. Praise the name of the Lord. Akaniambia nilifanya shughuli zangu alafu nikanunua simu ya bei ambayo si kubwa. Bwana asifiwe. Rĩrĩa agũrire thimũ ĩyo rĩ, ningĩ magĩcemania na mũndũ ũrĩa. Bwana atukuzwe. Ngĩmũria ulinunua simu? Akamwambia kwanza niliona ninunulie my mom alafu ABCD. Akamwambia simu nitanunua. Thimũ ya 120,000. There is God in heaven. Amen. Na wapendwa, kũrĩ andũ mena mbia, ũrabatara wĩtĩkie. Mungu akisema utabarikiwa, unaamini na unakaa kama mjinga. Imani inataka mtu anakaa kama kichaa. Kanisa yatajiraga umagara, mimi natoka ninaenda, Mungu ananiambia angalia chini, narokota pesa chini. Imani inafaa ukae kama kichaa. Amen. Praise the name of the Lord. Mungu akushangaze. Na niĩ ndahoya mweri wa Dithemba Ma ũgĩe mbia ũrĩa ũtarĩ wagĩa mbeca. Mimi naombea pesa vile hujawahi hujaipata. No andũ nĩ kũrĩ andũ mazoeire ngĩhunjia ona matiugaga amen, ona matirĩ shughuli. Okorwo nĩ wauga amen. Kĩu ona ndingĩtwarithia rĩngĩ. Pastor Steve, kuja utumalizie ibada.